Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama nilivyokuambia hapo awali, channel pekee ya kupata taarifa za kimichezo zenye ubora ni Swahili Media. Kama ni mara yako ya kwanza unatufuatilia siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Ukiitazama klabu ya Simba utafahamu tu kwamba kuna eneo ambalo wao kama vile kuna wachezaji wachache. Eneo hilo ni pamoja na maeneo ya mawinga ambao Simba mara nyingi tumekuwa tunaona wanamtumia Luis Miquissone pamoja na Bernard Morrison, ila pia wakati mwingine huwa wanamtumia Clatous Chota Chama kama winga, lakini pia kwenye mchezo huo naye anakuwa anacheza sana katikati. Mara nyingi ndio mfumo ambao Simba wanakuwa wanatumia. Hivyo kwenye eneo la winga mshambuliaji kuna tatizo kwenye eneo hilo, na kocha Sven van de Broek amelitazama hilo na ameweza kusaka mchezaji ambaye mchezaji huyo anashauriwa na Luis Miquissone ili kwenye dirisha dogo la usajili waweze kumnasa winga huyo machachari, winga mshambuliaji kutoka huko Msumbiji. Imefahamika kuwa winga mshambuliaji wa Simba kiungo mshambuliaji wa Simba raia wa Msumbiji Luis Miquissone ndiye aliyetoa mapendekezo ya usajili wa kiungo mshambuliaji Pacho Iyo Lau Hakim anayekipiga UD Songo ya nchini huko. Imeelezwa kuwa Simba imepanga kumsajili winga huyo wa kimataifa raia wa Msumbiji katika kukiboresha kikosi chao kinachojiandaa na ligi ya mabingwa Afrika msimu wa 2020-2021. Wakati Simba ikiwa katika mipango hiyo ya kumsajili nyota huyo, imepanga kuachana na kiungo wao mchezeshaji raia wa nchini Kenya Francis Kahata ambaye mkataba wake unatarajiwa kumalizika mwishoni mwa msimu huu. Kwa mujibu wa taarifa hizo ambazo nimezipata kwenye vyombo mbalimbali vya habari, Simba inamtumia Luis kufanikisha usajili wa kiungo huyo wa pembeni atakayetua kuichezea timu hiyo kwenye usajili wa dirisha dogo msimu huu. Mtoa taarifa huyo alisema pia Luis Miquissone alimpendekeza jamaa huyo baada ya viongozi kumshirikisha kuhusu usajili wa kiungo huyo wa kimataifa mwenye uwezo wa kutengeneza mabao akitokea pembeni. Aliongeza kuwa kwa sasa mazungumzo yanafanyika juu ya kumalizana na kiungo huyo na atatua rasmi pindi usajili wa dirisha dogo ukifunguliwa Novemba mwaka huu. Usajili wa Pacho hiyo unafanikishwa na Luis Miquissone ambao wakati wote utakamilika kutokana na kuwepo mazungumzo hivi katika uongozi na mchezaji huyo. Uongozi umepanga kukimarisha kikosi katika safu ya ushambuliaji kwa kumsajili kiungo mmoja wa kimataifa mwenye uwezo mkubwa baada ya kocha kutoa mapendekezo ya usajili katika dirisha dogo. Viongozi wanamtumia Luis Miquissone kufanikisha usajili wake kwani aliwahi kucheza naye kwenye klabu ya UD Songo, hivyo anamfahamu vizuri na ndiye atakayefanikisha usajili wake, alisema mtoa taarifa huyo. Alipotafutwa katibu mkuu wa klabu ya Simba Arnold Kashembe kuzungumzia hilo, alisema kama uongozi, jukumu lote la usajili lipo kwa kocha ambaye ndiye anayependekeza usajili, hivyo hilo suala lipo na kocha ndiye ambaye amependekeza. Labda nikwambie tu Lau Haking huyu amecheza ndani ya UD Songo, lakini pia mwaka 2016 2017 hapo hapo nchini Msumbiji alicheza ndani ya klabu ya Despinakara ambaye aliweza kufunga magoli 19, lakini baadaye mwaka 2017 18 akajiunga na klabu ya UD Songo ambayo mpaka sasa hivi tayari amefanikiwa kufunga magoli 13. Hivyo ni winga mshambuliaji mwenye uwezo wa hali ya juu, ana uwezo wa kupiga assist, lakini pia ana uwezo wa kufunga, lakini pia ni mzuri kwenye faulo. Hivyo ni mchezaji mwenye ubora wa hali ya juu. Hivyo klabu ya Simba huenda ikaachana mapema kabisa na Francis Kahata katikati tu ya msimu huu. Hivyo Francis Kahata anatoka, anaingia Lau King. Kwako ambaye unasikiliza taarifa hii na unaitazama kupitia Swahili Media, toa maoni yako kwa usajili huu wa Lau King na kuondolewa Francis Kahata katika dirisha dogo la usajili. Unadhani Simba watakuwa wamefanya sahihi kwenye eneo hilo? Toa maoni yako na mimi nitapitia. Jina langu naitwa Chicharito JR. Unaweza pia ukanicheki kwenye mitandao ya kijamii Instagram pamoja na Facebook Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media Tuko huko Instagram, unaweza pia ukatutafuta, tunatoa taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Asante kwa time yako, tukutane tena kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.